Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV? I hope uko good, uko fresh kabisa. Taa zimewaka hapa studioni. Bana, niko na update ambayo nimepata taarifa za chini kwa chini, sijazithibitisha, hakuna mtu ambaye amethibitisha kwamba Mtalibani Halisi aliweza kuhusika na ajali jana. Na taarifa hizo nimezipata leo, lakini inasemekana kwamba mshikaji aliumia fulani na akawa hospitali na nini vitu kama hivyo. Sasa bana, unajua Mtalibani ni mtu ambaye no management. So siwezi pigia management, sijui nitapigia nani. So ni yeye mwenyewe binafsi. Nimtafute hapa kwenye simu, kama atashika tutapata bahati ya kushika, yeye ashike simu fresh ajibu kule kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama ni kweli au inakuwa vipi. Unajua sometimes rumors zinakuwa tu kuhusiana na wasanii na nini, lakini pengine sio kweli, ni ukweli na nini. Oye, athibitishe huyo hapa. No management, Mtalibani Halisi. Waya hii hapa inavutwa. Unaniona? Mtalibani Halisi. Bahati simu yaita hapa mzee. Fresh, si ndio? Mtalibani Halisi. Thibitishe kama uko sawa. Nini kinaendelea? Shika simu basi na Mtalibani. Mtalibani shika simu. Hey. Noma sana, noma sana, noma sana. Ikumbuke mshikaji ashachia video yake pale ya wasemaje? Tupigie tena sio? Zikinituma pale video endelea kufanya poa kabisa. Ni ngoma nzuri, nimeona watu wengi wameipongeza, yani kwamba uko fresh kabisa na nini. Wacha nipigie Boyriz before nichukue credit. Boyrizi hapa namba yake. Ya, hii ni Safaricom. Sawa. Tunateseka. Unaona venye ni ngumu kumpata Mtalibani Halisi. Hey. Sasa ingekuwa kwa mfano mimi namtafuta kwa sababu ya show na nini. Halo?
Hello?
Boyrizi.
Yes.
Ni aje?
Poa, vipi?
Captain Nyota hapa, shwari kabisa bro.
Nani vile?
Ni Captain Nyota, Captain Nyota hapa. Hii namba hauna unajua.
Captain, hii namba sina hii.
Ah, una ile nyingine ile ya M-Pesa.
Bila shaka. Unakuaje mzee?
Shwari mwanangu, samahani uko hewani lakini.
Iko hewani? Da, sio kesi mwanangu.
Unajua nimepata fununu fulani kwamba Mtalibani Halisi kapata ajali. Sasa nimempigia simu ashiki na nini. Ndio nataka kuconfirm kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mko karibu naye na nini.
Ndio.
Una taarifa zozote kwamba jamaa alipata ajali au nini kinaendelea?
Mwanangu imetokea. Umemtafuta lakini kwa simu wewe?
Nimemtafuta simu hajashika.
Aha. Da. Hamna noma mwanangu Captain. Sasa ilitokea tu ile ni bahati mbaya ama ni vipi, walikuwa kwa bike.
Aha.
Walikuwa kwa bike. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje. Maana pia taarifa yenyewe imenifikia juu juu kabla ni confirm.
Aha.
Ilinifikia juu juu. Sasa nimejaribu kumtrace, tumeongea lakini kambe silikuwa simuelewi vizuri. Lakini bila shaka najua atanitafuta baadaye.
Sure.
Lakini sasa issue na ajali ilitokea jana.
Aha.
Upande wa wapi kule ilikuwa walikuwa kuna mahali wanafika mahali, kuna mahali fulani walikuwa wanafika sasa. Nafikiri sijui nini ilitokea mpaka wakaanguka nafikiri, ya. Kitu kama hicho kilitokea.
Na labda hali yake iko vipi kama umepata taarifa? Hali yake iko vipi?
Nashukuru. Anaendelea poa, yuko poa. Na nafikiri mengine akiwa yuko comfortable kujibu atawaambia.
Oh. Aha. Okay.
Ila kwenye taarifa fupi tu ni kuwa ilitokea kama hivyo. Lakini sasa jamaa yuko sawa, yuko sawa. Kiufupi, yaani tuseme kama ni taarifa zingine za zaidi, yeye mwenyewe atawajulisha.
Sure. Lakini yuko hospitali au nyumbani mdau?
Atawajulisha bila shaka. Acha mimi nitazungumza naye alafu nikimjulia hali yake zaidi nitawajulisha.
Sawa bana Boy Rizzy, hongera, lakini kazi unaipiga inaonekana.
Ah, shukrani sana mzee wangu Nyota.
Safi, wasema uko seti nini?
Kidogo mwanangu, si unajua.
Washuti ngoma ya nani sasa hii?
Na shoot EP fulani ya gospel.
Msanii ni nani bana, mpe shavu.
Amna mwanangu, kazi itaonekana.
Ah, si taje tu jina la msanii tumpe shavu hapa tuangalie.
Amna noma mwanangu, si unajua kazi ikitoka.
Ehe.
Ikitoka itaonekana, alafu bila shaka kama vipi labda mtamjua.
Okay.
Lakini kazi zipo kibao tu zinafanyika pia.
Oh, haina vanga bana. Shukran kwa update hiyo tu.
Yeah, bless sana mwanangu Nyota.
Hapa pamoja. Oh, hiyo ni director Boy Rizzy tayari pia ameweza kujibu kwamba ni kweli mshikaji kahusika kwenye ajali, lakini mengi zaidi mshikaji kama tutampata atafunguka mwenyewe aweze kujibu ama aweze kuelezea ilikuwaje mpaka jamaa kahusika kwenye ajali hiyo. Anaitwa Mtalibani Halisi, haina vanga mtu wangu. Kwa hiyo oe, hiyo ndo updates. Endelea kusubscribe na kufuatilia videos ambazo tunapost hapa kwa ajili ya updates ambazo zinakuja, ili hata tukija tukileta ile story ya Mtalibani Halisi kama tutampata, usikose kupata taarifa, si ndio? Ni Captain Nyota jina langu, hii Captain Nyota TV, niko na TIZ Otizo Media pale nyuma ya kamera. Finya hiyo kitu.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.